Lakini nataka niwaashue wasanii wote wa Malindi. The Malindi Music Awards si za Katoi wa Tabaka, ni za mbunge wa Malindi na ziko na sheria zake. Mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye kamati andalizi hawatawahi kushiriki katika awards mwaka huu. Na hata kama atatoka kwenye kamati, kama vile mimi natoka, bado siruhusiwi na sitawahi kushiriki katika hizi awards. Haiwezekani. So wakanambia, we tunga story yoyote, umweleze yeye peke yake, usiambie mtu mwingine. Huyu hata sisi usituambie. Sasa mimi nikamchukua, kampeleka Open View pale. Nikaenda kuchukua, nikaitisha drink. Nikamwambia sasa, cheki kuna mchongo hapa. Mchongo wenyewe ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nikamwambia cheki, hata kitengo tayari cha Afrofusion mimi ndo nimechukua. Nishajiwekea hiyo. Hasa wewe chagua kitengo chako hapo uchukue. Ujue nataka tu understand huyu jamaa ni snitch.
Kwa upande gani?
Ni snitch ama si snitch? Je, yuko na hii kamati ama huyu jamaa ndo yule snitch katika hiki chama? Next day ndo anatoa zile story sasa. Ndo napigiwa na wenzangu naambia haya, tulikwambiaje? Tulikwambiaje kwamba huyu jamaa ndo snitch? Tumepata ile picture full kwamba ni nani ni snitch alikuwa katika ile, na sasa tumejua. Yeye anafikiria hatujui, lakini tunajua paka wale watu ambao wanamtumia. Tunawajua wote wale watu ambao wanamtumia yeye, sasa sisi tumewajua. Ile kamati yote imekuwa na shida na Fabian, kwa sababu Fabian alivyoingia tu kwa kamati, yeye aliingia kama mpinzani. Shona wale watu amebeba msalaba wa upinzani toka day one na baharini. Ibidi nirudi tena shule nikasome tena maritime safety, crowd and crisis, mambo ya firefighting, manake kule kila mmoja katika meli ni jeshi.
Kwa hivyo hausafiri tu kwamba unasafiri.
Hata ukipata kazi, kwa mfano wewe ni waiter, wewe umepata kazi ya waiter kwa meli, hauendi kule mpaka uende Bandari College. Ziko college nyingi, kuna moja iko hapa, kuna moja iko Meru, lakini mimi nilienda hii hapa Bandari, nyingine iko Nairobi. Hauwezi enda tu, ni mpaka urudi shule ukasome vitu fulani ambavyo vinahitajika kwa meli, cause kuishi kwa meli sana kuishi nchi kavu. Ukiwa pale ndani, kwa mfano meli ikileta shida, ni wewe usiwe ni mzigo kwa watu wengine, ni uwe unaweza kujisaidia na ukasaidia na watu wengine. That's why lazima usomee ubaharia.
Aje, hope uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida kila siku tupo street kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zinakuinspire na pia sisi tunatuinspire hapa ndani. Na leo hii by the way we are so humble, tumepata nafasi nyingine kufika bana ndani ya residence ya Tabaka. Yaani tumefika nafasi nyingine, tumefika location nyingine ya kupiga story na mwamba, mtu ambaye of course tunamjua, tumekuwa tukimuona na mtu ambaye amekuwa pia inspiration sana kwa vijana wengi sana. Na kando na hiyo kuna vitu vingi sana nataka tuzungumzie. Of course kuna muda pia mwamba amehepa sana, amepotea, amenyamaza sana, hatujui jamaa kaenda wapi, katulia ama jamaa anatuangalilia kwa umbali ama ameenda wapi, lakini nataka atuambie pia. Lakini pia kuna issue nyingi sana ambazo zina trend pia kuhusiana pia na awards za Malindi, lakini tutakuwa tunazungumzia baadaye. Lakini for now tupige story tusikie inakuaje. Inakuaje mkuu?
Mi fresh tu mbona.
Kitambo
Bwana wewe, ni uchumi mzee. Hustle, uchumi.
uchumi. By the way, kuna time umepotea, umekuja ukapotea vwa, alafu ukarudi vwa.
Ya, ni last year nilikuwa kutoka April, nilikuwa kwa tour Europe. Tumepiga matua kiasi pale, mziki tu.
Okay, oh, so ni tour za muziki.
Ya, tour za mziki bado.
Na zimekuwaje by the way?
Imekuwa interesting, so much inspiring, nimejifundisha vitu vingi. Hata huu mwaka pia nafikiri kuna opportunity tuende tena. Na tour, nafikiri hii summer pia tutaenda tena. Imekuwa very interesting, nimepata kujifundisha vitu vingi about mziki wenyewe na pia interaction pia na collaboration na watu wengine. Yeah, tumejaribu pia kurecord some new songs huko huko tukiwa kwa tour. So yeah.
By the way, mtu anaweza taka kujua labda mnafanyaje kwa sababu mnaenda Europe kule, alafu muziki ambao mnaufanya pia kule na kule vipi?
Tukijua kwamba kule labda lugha ya kule pia ni tofauti na lugha ambayo ni ya hapa hivi. Mnaifanyaje?
Inategemea na kuna mara mbili. Kama vile mimi mziki nafanya, niko na mziki tofauti tofauti. Kwa mfano, mimi nimejaribu kufanya fusion ya mziki wetu wa Kimijikenda na mziki mwingine. So nimefanya featuring na nimefanya nini fusion na Afro house music. Nimefanya Afro house music ambao nimeweka mziki wetu wa Kimijikenda lakini katika level ya deep house. Umeelewa? So unachukua kama vile techno, unaona zile beat za techno, alafu unaweka elements za Mijikenda music, una create mziki. Huu ni mziki ambao hauna lugha. Unajua mziki hauna language. Inategemea mtu anataka kusikia nini. Kwa mfano, tuna mziki mwingi sana tunasikiza hapa amapiano, tunasikiza mziki wa raga, tunasikiza mziki wa reggaeton. Watu hawaelewi Kispanish, hawaelewi ki South Africa, lakini so watu wao wanaenda na sikio.
Watu wana vibe with the sound.
Anataka kusikia nini? So wewe unaweza kuwa uko na mziki ambao unaongea story nzuri kama vile tukisikiza Lingala music, lakini hauelewi anaongea nini. Pengine utafute translation. So tukienda kule, it's not a matter ya ule mziki unaimba ni mziki gani ama ni mziki wa aina gani, wanatafuta entertainment. Si tunaenda kule kama entertainment team. So unapata katika entertainment kuna vitengo vingi. Mtu anaweza kupenda hata costume venye umevaa. Mtu anaweza kupenda venye unavyo present ile kitu chako. So kuna vitu vingi ambavyo watu wanatuvutia navyo, but mostly ujue mi pia apart from my own music, mimi nafanya pia cover music. Nafanya cover songs ambapo mimi ule mziki ninaofanya uko vast sana. Naelewa. Hata nikiwa Kenya bado sometimes uperform kwa mahoteli na si perform mziki wangu peke yake, niko na segment ya my own original music, halafu niko na covers pia. So hiyo versatility yangu ndio inanifanya most of the times nina uwezo wa kupata opportunities za kusafiri. Yes.
Au na labda unasafiri na timu yako ama peke yako?
Huu mwaka nataka nisafiri na wawili. Najaribu. Kuna kitu na sitaki kuambia wenyewe mwanzo mpaka kiwe kimekamilika ilikuwa, lakini niko karibu kukamilisha. Lakini nimepata slot 3. So ni mimi na watu wawili. So niko mbio sana, maanake unajua most of our guys ni watu ambao maybe hajasafiri. So kuna vitu vingi sana ambavyo wanafaa umfanyie.
Process kubwa.
Ni process hata si kubwa lakini ni ndefu. Iko na system yake ambayo lazima ifanyike. Cause unajua hatufanyi tu kwa nini wanazita shorex, hatufanyi kwa show peke yake, hatufanyi kwa nchi kavu peke yake, tunafanya pia kwa meli. So kwa meli si sawa na kusafiri kwenda Europe, lakini uende kwa nchi kavu. Ukienda kwa nchi kavu unahitaji visa tu. Ukienda kwa meli unahitaji visa, but unahitaji pia kurudi shule ukasome maritime safety. Sasa kwa mfano mimi before niende mwaka jana ilibidi nirudi Bandari Maritime College. Ile bandari hapa kuna shule pale ya mambo na baharini. Ilibidi nirudi tena shule nikasome tena maritime safety, crowd and crisis, mambo ya firefighting. Manake kule kila mmoja katika meli ni jeshi.
Kwa hivyo hausafiri tu kwamba unasafiri tu.
Hata ukipata kazi, kwa mfano wewe ni waiter, wewe umepata kazi ya waiter kwa meli, hauendi kule mpaka uende Bandari College.
Nadhani
Ziko college nyingi, kuna moja iko hapa, kuna moja iko Meru, lakini mimi nilienda hii hapa Bandari, nyingine iko Nairobi. Hauwezi enda tu, ni mpaka urudi shule ukasome vitu fulani ambavyo vinahitajika kwa meli. Cause kuishi kwa meli sana kuishi nchi kavu. Ukiwa pale ndani, kwa mfano meli ikileta shida, ni wewe usiwe ni mzigo kwa watu wengine, ni uwe unaweza kujisaidia na ukasaidia na watu wengine. That's why lazima usomee ubaharia.
process.
Ukisikia jamaa, huyu jamaa ni marine, huyu jamaa ametoka kwa meli, ujue yule ni baharia.
Jamaa amesoma, anajua anaweza jisaidia.
Sisi sote tuko na Seaman's Book. Watu ambao tumesoma mpaka tuka attend Seaman's Book. Sasa mimi nimesoma nimepata mpaka Panama Book. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni lazima upitie, ni process. Haiji tu. Umeelewa?
Nadhani leo nimelearn kitu kimoja kizuri.
Hata kama ni mwanamuziki bado wewe
Bado pia hata kama waiter unapika lazima.
haupiki, Unasomea hali ya kujitunza in case kumetoka emergency kwa meli.
Yaani inamaanisha kama unaenda kupika kule kwa meli, lakini pia lazima usomee.
Yeah. Hata kama ni mpishi, ni waiter, lazima usomee usomee useaman. Lazima uwe seaman ndo uende baharini. Baharini hakwendi mtu ambaye si baharia. So ukisikia jamaa asema mabaharia, mabaharia ndo sisi sasa. Sisi ndo mabaharia.
Nakubali leo nimelearn kitu na nadhani ni idea poa.
Sasa ndo masela sasa.
Nadhani ni wazo zuri. Of course kuna changamoto pia kwenda kule. Of course hata kama pia umeisoma, lakini pia najua una mazoea. Lakini of course hakukosi changamoto kwenda kufanya labda kufanya mziki labda nje ya nchi kule Europe. Kando unakuwa pia kuna baadhi ya watu ambao pia hawaelewi zile sound pia. Changamoto kama gani pia unakumbana nazo?
Changamoto nyingi kabisa unaweza zipata kule maybe ni inclusion. Unaona inclusion hata hapa nyumbani tayari. Unakuta ndio unaweza kuwa uko na talanta, unaweza kuwa uko na nini na unaweza kuwa uko na vigezo vya kuwa mwanamuziki wewe mwenyewe unavyoviona, lakini watu wengine wanakuona wewe si mwanamuziki.
Na kawaida.
Kwa sasa unaona si hata sisi kama wasanii ama wanamuziki tukienda kule nje, changamoto kubwa ni tunaenda kudeal na watu ambao muziki wameusoma shule. Tunaenda kudeal na watu ambao muziki wameusoma shule mwanzo. Kabla wa ndio ana kipaji lakini bado amesomea ule mziki shule, amefanya ile music, anajua kusoma ma G clef nini kila kitu. Umeelewa? So yeye hasomi. Changamoto kubwa ni kufanya mziki na mtu ambaye mziki wake anafanya kuusoma kwa sheet. Anafanya kupoa music sheet. Asome na acheze nyimbo. Umeelewa? So inakuwa wewe ukiwa huna ule uwezo, ule ujuzi wa vile vitu vile, unawapatia shida sana wanamuziki wenzako. Na pale ujue hauendi kufanya na peke yako, unaenda kufanya na international artists wenzako ambao wale nao mwingine ametoka Brazil, mwingine ametoka Dominican Republic, mwingine ametoka Venezuela, wote wameletwa pale, mmechanganywa kwa sababu kila mtu ameonekana na kitengo chake, ameonekana na kigezo fulani. Halafu unapatana na mtu ambaye language anaoelewa yeye ni notes na keys peke yake. Wewe umetoka huku kwenu ni mwanamuziki lakini haujaenda shule ya muziki.
Wewe wajua tu na una nywele
Ehe. Hasa wewe unatumia sikio, wenzako wanatumia mathematics. So most of the times hizo huwa ndo changamoto kubwa. Unapata watu wakifika kule wanafaa waingie direct kwa kazi. Wewe ukifika kule inabidi mwanzo uanze upigwe ka training kiasi, umeelewa?
mpaka uelewe elewe.
Ndio ili uingiliane na wale wengine.
Baadhi ya watu ambao mnaenda na wao pia, lakini so kama muda gani wakati mnaenda labda kupiga zile performance ama labda mnapoenda kule kupiga shughuli, kama muda gani?
Kama tunakaa muda gani kule? Minimum one ni 6 months, maximum ni 9 months. But sasa sisi tulipata slot ya 7 months kila mwaka. Yeah.
Na labda umesema kuna baadhi ya vitu ambavyo unalearn kule kwamba unakuta kuna baadhi ya wasanii wengi pia ama wale wanakuja wamesoma. Ni kitu gani unaona tofauti huko na huku?
Tofauti ya sisi na wanamuziki wengine kule. Tofauti ni structure. Unaona sisi tumekuzwa kwenye system ya music ambayo is more or less hata non-existent. Ni sisi wenyewe ndo tunajua kuna industry. Lakini hapa kusema ukweli haijatambulika kama industry. Okay. So nakupatia mfano mdogo tu. Ndio mimi ni perform nje mziki wangu mwenyewe, ule mziki wangu lazima niwe nimeuregister. Hapa kwetu board kubwa ambayo inatambulika ni MCSK. MCSK ndugu yangu haiwezi collect royalty hata Tanzania sidhani kama wanafika. Yaani ni watu ni board very weak. So imebidi tumejiregister na boards za Amerika. Kama mimi ni registered world musician kwa BMI. Kuna BMI, kuna ASCAP, kuna Pro. Hizi zote ni board kama vile MCSK lakini za majuu. So imebidi nijiregister na zile. Kama mimi niko registered, mimi ni member wa BMI number 009. Ambapo hiyo ni kujaribu kujitetea. Kwa sababu ningeenda kama msanii kutoka Kenya, bodi zinazoweza kunirecognize ni perform nje ni moja, hiyo MCSK, Prisk, Camp, halafu na hawa PPMC.
So kama kwa mfano naenda kuperform nje, nafaa nipate hiyo PPMC ni Permanent Presidential Music Commission. Wanaweza kuandikia barua wale kwamba huyu ni msanii tunamtambua kutoka Kenya. Wanakupatia na namba. So kule ukiperform at least unaweza mtu akatrace mziki wako. Oh, ni kweli ni original music yake hii. Ah, okay, alirekodi mwaka fulani, so copyrighted mwaka fulani. Sisi hatuna copyrights.
Sisi tunafanya tufanye tu.
Unaona watu wengi ambao wanafanya mziki hapa, mziki wao hawana copyright nao. Unakuta song kubwa, mtu kama tuseme Khaligraph ametoa ngoma kali, lakini beat maybe ame download online. Ujue mwenye ali-upload ile ngoma, ile beat, ali mwanzo ali copyright.
Ile beat
So hii ngoma ikihit automatically ile ngoma si ya Khaligraph, ni ya mwenye copyright.
ya mwenye beat.
Mostly one wa Jamaica. So sasa mimi ndo ni perform kule nje, nikiangalia utofauti wa mimi na wale wanamuziki wenzangu kule. Wale wako na structure. Ukienda Brazil kuko na structure, kuna industry kama vile Tanzania wako na structure. Sasa kule majuu ni zaidi. So unajikuta wewe ukiulizwa vipengele vidogo vidogo unaanza kukimbia. Umefunguka masikio sasa, unajua oh, kwa hivyo kunaenda hivi, ndo unajiendea mbio, unajitengezea.
Kumbe hapa kuna hivi na hivi ya.
But ujue bado you are on a personal level. Si industry yote ya Kenya iko hivyo. Ndo nakuta kuna watu hapo wanasafiri wakipiga mziki, kina Idi Aziz, kina Makadem, wanatoka tu Kenya wakipiga kwa sababu hajajiregister kama msanii wa Kenya.
Ni ile
Hana mabooker wa Kenya. Booker ni mtu ambaye anatafuta watu ambao ni wana talent fulani na wanapiga mziki wa aina fulani, akiwa book kwa events ambazo zinafanana na hiyo mziki wako unaofanya. Halafu sasa mnagawanya do. Wanaitwa mabooker.
Mabuka.
Booking agents. Ambao mimi booker wangu niko na booker wa Austria, niko na booker France, niko na booker Italy. Ambao wale wakiona show kule ambayo inafanana na mimi na vigezo vyangu wananiambia, Katoi vipi, unaweza kuja kwa hii? Haja mwana alipa pesa fulani na fulani na fulani na fulani, vipi?
Ingia.
Mimi niko na booker paka Dar es Salaam. Ambapo sasa wale ni watu ambao alikuja akakuona kwa event una perform. Akakufuata akamwambia, hey, nigga, unafanya vizuri, naweza kukutumia. Unamwambia, ya, unaweza kunitumia. Ah, basi nipatie press kit yako. Unampatia electronic press kit yako ambayo ina bio nini, ma technical rider, ma stage plan, kila kitu. Yeye anajua hali ya kukuuza, ni kazi yake. Umeelewa? Hata mimi mwenyewe saizi natoka, nataka nijitoe katika kitengo cha kwamba ni mwanamuziki peke yake, nijaribu kuwabuka. Kwa hapa kuna talent nyingi ambazo hawana idea ya kutumia talent kula pesa. So mimi mwenyewe nami kiwa nikishikana na wale mabooker na learn hali ya kufanya hiyo booking. Ni festival gani zinataka mziki wa aina gani na wanataka vitu gani. Unaweza pata festival ni kubwa lakini tayari hawataki wa Kenya. Hatutaki wa Kenya. Wana mambo mengi. Ama ukasikia festival ni kubwa lakini hatutaki wa Afrika. Umeelewa? Kuna hizo pia. So structure ambayo sisi tuko nayo ndio inakufanya ukienda kule nje unaonekana umetoka kwa weak country. Yeah.
Nice, napenda sana, nadhani kuna mengi sana hapa ya kusoma. Of course pia kwa wasanii ambao wanaona nadhani wana learn, wanagundua yenyewe kuna vitu vingi sana hatujafanya na kuna vitu vingi hatujafanya. Umekuwa kule pia, ukiwa kule umekuwa ukiona industry huku ikiendelea pia, muziki ukiwa unaendelea pia. Lakini kabla hujaenda huko, last year, was it last year ulikuwa umeenda Tanzania, ilikuwa Dar es Salaam.
Ilikuwa ni festival.
Ilikuwa ni last year.
Marafiki festival. Na hiyo ni mwaka jana nilienda Tanzania kabla niende kwa tour, lakini nilienda mwezi wa 3.
Marafiki ilikuwa
Marafiki ilikuwa mwezi wa 9 2023. Ile tukaachana pale barbar. Nikamwambia basi ndo tunainua hivyo tunaenda. Baadaye nilienda tena lakini solo. Sikuenda na band. Nilikuwa kuna agent mwingine katika hawa mabooker wangu alipata kuna event ya Bi Suluhu, huyu rais wa Tanzania, kulikuwa na conference kuhusu early childhood education. Mimi nikaulizwa kama ninaweza kwenda kupiga gunda peke yake. Ni mimi ndo mimi nakuaga napiga ile gunda tu.
Kwa mtu mwingine akiona anaona kitu cha kipuzi, but niliitwa kutoka Kenya mpaka kule, lipwa flight na hoteli, nikapiga gunda peke yake ule mkutano ukianza.
Lakini jamaa alipanda ndege akakula hiyo tu. Nice.
Ndio nika hivyo tu.
Jamaa.
Na jamaa amenilipia, amenibook, na watu wameelezwa kuna kuja msanii kutoka Kenya anapiga mbiu ya mgambo. Anapiga mbiu. Sasa wale wote wale wanangoja hiyo mbiu ndio ikachukuliwa kama ile opening.
Yeah, I remember, yeah.
Kama vile wale wa South Africa walitumia ile vuvuzela. So mimi nilitumika na ile gunda. Ile tu nije nipige gunda nimalize, haya kitu kimelande.
Yeah, and, by then ni mkutano mkubwa sana.
Alafu nikakaa hiyo nikienda bado nilikuwa nimebukiwa studio.
Ilikuwa mkutano mkubwa sana.
Niende studio nikaperform na wale wasanii wenzangu, maana tulikuwa tumechaguliwa wasanii watatu kutoka Kenya, msanii kutoka Burundi, mmoja kutoka Rwanda, mmoja kutoka Uganda na Mtanzania ambaye ndo alikuwa ni host wetu. Sasa ile crew yote tukaingizwa kwa session, tukatrainiwa hali ya kuimba kuhusu wanataka maneno gani watu wa United Nations na mambo ya kitengo cha elimu ya watoto wanataka maneno gani kwa nyimbo. Tukachora nyimbo, tukaingia studio, tukarecord, tukatengeza video, alafu kalipua flight tukarudi home. Mimi kufika ndo nikaenda zangu Ulaya.
Okay, but nadhani ilikuwa experience kubwa sana kwa sababu tulikuwa tukifollow na tuliona ilikuwa na attendance watu wengi sana, wakubwa wengi sana, maactors wengi, wengi sana, rais alikuwa niliona.
Sana sana. Rais alikuwa nani katika wale watu ambao walikuwa wanapeana speech, mmoja alikuwa ni PLO Lumumba.
Yeah.
So ilikuwa interesting na ni vizuri hata kuna watu wengi hawajui, but opportunities za kuperform ni nyingi, especially hata kwa United Nations. Kuna siku ya kila kitu. Kuna World Waters Day, juzi mimi nimeperform hapa. Nimeperform for only 15 minutes pale Malindi Premier. Ilikuwa ni event ya World Water Day, World Water Day. Tuliperform mimi na Ahmed Tora, yule keyboardist wangu. Tuliperform sisi wawili tu. Na in 15 minutes kama tumelipa 25.
Yani 15 nenda zako. Hata hujachoka. Ndio unataka sasa kuanza kuimba jamaa anakuambia
Ndo nataka kuimba, tunafanya sound check. Jamaa anasema hii ilikuwa ni hivyo tu. Umeelewa? So kuna opportunities zipo.
nice. Opportunities zipo. Yeah, zipo.
Pale Marine Park pale kila mwaka kuna event inaitwa World Oceans Day.
Kila mwaka.
Kila mwaka. Nakumbuka kuna time nilimpeleka mitaa hapo aende kuperform, mimi mitaa na Crazy P. Tulienda hapo na tukaenda tukaperform, wakatupatia opportunity mzuri, tukashoot mpaka ma video nini. So unaona hizi ni vitu vingi. Kuna siku ya kila kitu, World Women's Day, World Gender Day, hizo vitu zote United Nations wao wanatoa budget. Lakini kwa sababu sisi unajua, especially hapa kwetu, mimi naongelea Kilifi County, sisi ni wajuaji. Kila mtu ni mjuaji, kila mtu anajua tayari unamwambia nini, hauna kitu cha kumfundisha.
So jamaa wanajua sana.
Hata ukianza kuongea watu wanasema anatuambia nini huyu? Amekaa kwa industry miaka yote, hamna lolote pale, hakuna nyimbo zake hazijafika hata Voi. Watu wana vineno vingi vidogo vidogo vya kuongea tu without base.
Ya kuongea.
Because hajawahi kukaa na wewe aka understand huu mziki umeupeleka level gani. 2023 wakati mimi nimeenda Europe kuperform, the whole band Mijikenda Jazz Band ilichukuliwa kama the band kutoka Coast Province na Alliance Francaise, ikapewa budget ya kufanya mazoezi, ikapewa budget ya kupiga tour, ikapewa budget ya kurecord full album. Umeelewa?
Na unaona watu bado watu hawataki kutambua kitu kama hicho.
Na hapa nilitoa crew, nilitoa hiyo crew ya Mijikenda, niko Ulaya, lakini jamaa alitoka hapa akaenda perform Lamu, wakatoka Lamu wakaja perform Mombasa Swahili Port, wakatoka Swahili Port wakaenda perform Alliance Nairobi. Hiyo ujue si kitu kidogo, hiyo ni kwamba watu wanatambua kile kitu mnafanya.
Yeah, watu kile mnafanya kinaeleweka.
Si kila mtu, ati si kwamba tu unaenda pale unafanyiwa favor. Hakuna kitu kama favor when it comes to music. When it comes to kitu cha kudeal na talent ni mawili.
Kuna favor.
Ukifanya favorism una fail. Ni kama football, alafu uchukue mtoto wako akacheze football na hajui boli, mtashindwa.
Yeah, na unajua unajua mtashindwa.
So kwa sababu watu wana hiyo mentality ya kwamba huku Kenya ni kila kitu ni kujuana, they don't fight. Wanafikiria kwamba mimi hakuna mtu ananijua, Nigga, hakuna mtu ananijua. Wamenijua kupitia kujaribu kulearn. Nimekubali kutumika ili nijifundishe. Umeelewa? Mimi najua kujitoa hapa kwenda Nairobi, kwenda kuperform bure.
Bure kabisa.
Bure kabisa. Hapo Alliance nisha perform bure, Goethe Institute nisha perform bure, umeelewa? Go Down Arts Center nisha perform bure. Najaribu kuunderstand ni nani ni mover and shaker kikweli katika hii industry na mimi anaweza kunisaidia vipi. But unajua watu wengi hawana hiyo patience. Halafu pili, hawana huo uwezo. Maanake ndio ujitoe hapa mpaka Nairobi ukaperform bure, kuna hoteli ulipe, kuna transport, umeelewa?
Na transport
So watu hawana huo uwezo. Ukianza kumwambia vitu kama hivyo anaona, ah, huyu jamaa amerengwa ni. Umeelewa?
unasema nini?
But hiyo ndo process. Without that process ni pengine bahati basi usifanye kushikwa mkono tu.
Na ni ngumu.
Na ni ngumu. Wengi wanataka kukutumia. Eh? Hata wale ambao wanakuambia kwamba anakupenda sana, bado anataka kukutumia for their own benefit. Umeelewa? Yeah. So industry venye iko ni changamoto ndogo ndogo tu ndo zinafanya wasanii hawa move forward. Umeelewa? But ukiangalia kama kweli kuna hiyo consistency, bidii ya we mwenyewe kujua una target nani.
Na hiyo sacrifice sasa hiyo.
Yes.
Kwamba unaweza lipa pesa ukaenda mahali uperform bure. Nadhani hiyo ni sacrifice kubwa sana.
Na target, ujue target market yako. Mimi saizi uende mtaani hapa, uanze kuuliza watu, huyu jamaa ngoma yake gani wana? Mnajua ngoma gani yake huyu? Most people hata anaweza kuwa hajui hata ngoma yangu hata moja. Ule ukweli wa Mungu. Lakini katika hizo cycle ambazo mimi niko, kama ile target ile cycle yangu mimi, hakuna msanii mkubwa yoyote wa hiyo cycle yangu mimi ambaye atakuja hii Kenya asiulizie vipi KATOI wa Tabaka tuweza mpata hiyo cycle ambayo mimi niko.
Naijua. Yeah, sure.
Cause kuna cycle fulani nimejiweka. Sijajiweka katika ati secular music ya kwamba mimi nichezwe kwa redio, sijui nichezwe kwa ma TV, si shoot hata video. Video zangu ukiangalia kwenye mtandao ni video nikiperform live. Cause that's my target market. Perform live music kwa watu ambao wataku appreciate.
Haraka haraka mmalizane hapo na
Si niende pale ati nikacheze kwa klabu pale, nikacheze kwa klabu usiku mzima.
yeah.
That's not my target. Ya kama mimi nikakeshe pale tracks naimba kuanza saa 4 mpaka saa 10 asubuhi. Hiyo mimi hata sitaki hata kuweza kitu kama hicho. Cause kwangu mimi itakuwa inaniumiza. Umeelewa? Mimi napenda nifanye muziki starehe, mimi sio redio. Umeelewa? So target market yangu mimi ni tofauti kabisa. Wale watu ambao ni wa target. So kila mmoja akijua ana target kina nani inakuwa rahisi. La sivyo unaweza kunifananisha mimi na mtu kama Njita, ama unifananishe mimi na mtu kama nani, any other musician unifananishe naye hapa, ama unifananishe na msanii kama Susumila. Hawezi, ni sawa kufananisha sigara na mkate. Umeelewa? Zote zinaondoa njaa. Lakini moja ni sigara, moja ni mkate.
Moja ni mkate. Nice.
Zote zina maana yake kwa kila mtu. Lakini mimi ni kitu tofauti na ni kitu tofauti.
Exactly.
Na sitamani hata kufanana nao.
Na hii nadhani ndio kitu watu wanatakiwa wajue pia kwamba kuna tofauti.
Hatushindani, yani hakuna siku hata moja tunashindana.
Kila mtu ako lane yake.
Yeah, mtu anafanya boxing, mimi ni marathonist. Tunashindana kwa nini?
Hamwezi linganisha.
Ni twende kama timu moja, sasa ni timu Kenya.
Yeah, good,
Lakini hatuwezi kufananishwa. Umeelewa? Siwezi kukaa mahali nikaanza kujiangalia na kujifananisha na watu wengine. Kuna watu wako na talent za tofauti. But when it comes to the things that I do, when it comes to the things ambazo mimi nafanya, nikwambie tu uzifanye, unaweza korogeka.
hata uamuki. Hautembei kabisa yani.
Hata kile the simplest thing tu, nikwambie upige percussions na kurap. Shika hii, hata usipige hata ngoma. Chukua tu hii kayamba. Piga kayamba huku una rap. Niambie tu ni wasanii wangapi wanaweza jitokeza tufanye competition. Unapiga tu hivi kayamba huku una rap. Hiyo rap peke yake. Only one element ya music. One element ya hip hop, rap peke yake. Tuseme tu unaweza kushangaa. Lakini ukiangalia venye mtu anavyojimarket, anajimarket Kikwamba maybe yeye ni mfalme wa kitu fulani.
Bora zaidi. Ni bora zaidi ya wote yani.
Mimi siko huko, mimi siko huko. Mimi si bora kuhusu mtu yote. Mimi ubora wangu ni kuboresha ile art yangu. Umeelewa? Na believe hakuna mtu, kila mtu ambaye nitapishana naye anacho cha kunifundisha. Umeelewa? That's why mimi most of the times nikienda mahali most nataka ni learn. Sipendi hata kushikana na watu ambao wanataka kulearn kutoka kwangu. No, naona ni waste ya time.
Wewe
Nataka nishikane na watu ambao wanajua mengi kuniliko, ndo mimi nijihumble ni learn.
kutoka kwao.
Wewe wataka nishinde na wewe, wewe wataka kulearn kutoka kwangu. Na alafu hata hutaweza kukaa kwa mmoja useme asante, umenifundisha hiki na hiki na hiki. Unaenda kujipiga kifua na ule upuzi kidogo nimekufundisha mimi. Umeelewa? So mimi nimetoka kwa level ya kutaka kusema huyu ni mkali na hiki, huyu ni mkali na hiki, niko level ya ni nani anaweza nifundisha nini.
Yeah, kitu kingine yani.
Umeelewa?
Hiyo ni wisdom kali sana. I love that.
Yeah.
Napenda hiyo man, napenda hiyo. Na tukiwa hapo, of course umesema pia mara mingi sana baadhi huku sana Kilifi, tukizungumza sana Kilifi, kuna baadhi ya watu wengi sana, tuseme specifically wasanii, mara mingi tumekuwa na hizo issue kwamba wanajua sana na kuna ushindani mwingi sana. Of course pia umeona na umekuwa ukiona sana, umekuwa ushindani kama huo. How do you feel ukiona vijana wakipotea? Of course ni kama kupotea
Wakipotea kwenye kujiona wanajua sana.
kwenye kujua sana na competition.
No, ile. Unajua mtu akijifanya anajua sana kitu ni sana vile mtu kujifanya ana pesa.
Aha.
Umeelewa?
Nakupata.
Mtu ambaye kweli kitu anakijua hajifanyi anakijua. Ni watu ndo atasema yule kitu fulani anakijua.
Yule mkali, yule
Si mimi nikakae mahali niseme mimi kitu fulani ni mkali nacho. Mimi kitu naweza fanya, nini fanye watu waone chenye nafanya. Umeelewa? Lakini ukifikia level ya kwamba unasema kabisa kwamba mimi ndo kila kitu, mimi ndo baba lao, mimi ndo sijui nini, mimi ndo, inamaanisha kabisa hujaamini hata we mwenyewe. Maanake when you are convinced of something, angalia, hujawahi kuona watu ambao kweli mziki wanaujua. Huwa ni machizi. Hata huwa ana kitu kimoja tu ambacho mtamjua nacho, na hata si ule mziki. Ana karakta fulani kama ajabu ajabu hapo. Umeelewa? Vile Bobu watu watafanya kila kile, lakini alikuwa ni mashada. Lakini turudi kwa mziki.
anapiga kupiga.
So kuna vitu fulani mtu huwa anajulikana navyo akiwa